Meneja msaidizi wa uratibu na ugawaji wa maeneo ya viwanja hivyo, Michael Mgimba, amesema maandalizi ya maonyesho hayo yamekamilika kwa zaidi ya asilimia kubwa, huku wajasiriamali, wakulima na taasisi mbalimbali wakitarajiwa kuonyesha bidhaa na huduma zao.
Maandalizi mpaka kufika sasa kwa vizuri, sababu tayari taasisi zimeshaanza kulipa, watu binafsi wameanza kulipia, hususan wale wa mamalishe, watoa huduma za mapambo, za matenti wameshawasili. Lakini utaratibu wa mwaka huu upo tofauti kidogo, kwa sababu kutakuwa kuna uniformity ya mpangilio. Kwa hiyo tumegawanya hizi bloku kufuata na chain. Kwa mfano, wapembejeo wapo kwenye bloku yao, wale watu wanaohusiana mambo ya matrekta wanakuwa kwenye chain yao, tofauti na miaka mingine huwa wanakaa wamechanganyika.
Katika hatua nyingine, Mgimba ameongeza kuwa maonesho ya mwaka huu hayatakuwa na viingilio kwa wananchi isipokuwa wafanyabiashara, hivyo wananchi wachangamkie fursa hiyo kujifunza na kushiriki.
Tunawakaribisha sana wafanyabiashara wote, watu binafsi, wajasiriamali, wachuuzi, wale wakulima ambao wanakuja kujifunza waje kwa wingi, kwa sababu Nane Nane zipo za kanda nyingi, lakini Nane Nane ya Mbeya huwa yenyewe ni ya kipekee. Ukija hapa unakuta jutia, kwa sababu unakuja eneo sahihi na utaonesha vitu vyako, na anayekuja kujifunza atajifunza, kwa sababu unakuwa na makampuni mengi, hususan kwa wakulima. Sehemu ya kununua mbegu bora huwa ni hapa. Kwa hivyo tunawakaribisha sana waje wajifunze, na mbegu huku zinakuja kwa bei ya jumla ambayo inakuwa bei ya chini. Kwa hiyo wakifika hapa wataenjoy, watafurahia, wataona mandhari yetu yalivyo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliozungumza na Hope Channel Tanzania wameonyesha shauku kubwa ya kushiriki katika maonyesho hayo, wakisema huleta manufaa makubwa kwa jamii, hususan katika kujifunza mbinu bora za uzalishaji.
Kwa majina naitwa Janet Naftali, jina lingine maarufu naitwa Baby. Nipo kwenye kampuni ya Three Sisters Enterprises ambao wanahusika na upambaji, kukodisha matenti, meza, platform. Ukija Nane Nane, hasa ukija mwanzoni, mida kama hii ambayo ndo michakato inaanza, kazi zipo ni nyingi, kwa fursa zinapatikana.
Majina naitwa Justin Edward kutoka Mbeya. Nipo hapa kwenye maandalizi ya Nane Nane katika huu mkoa wetu wa Mbeya. Maandalizi ni kama mnavyoyaona, yanaenda kwa kasi na shamra shamra nyingi. Uzuri wa Mbeya tunakuwa wengi sana kwenye swala hili la maadhimisho ya wakulima. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana katika hili jambo letu la Nane Nane.
Maonyesho ya Nane Nane hufanyika kila mwaka kwa lengo la kutoa elimu ya kilimo na ufugaji kwa wakulima na wadau mbalimbali wa maendeleo ya kilimo nchini. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.